Naam, jina langu naitwa Dr. Tobias. Mtazamaji wangu, leo nitakuwa nazungumzia nchi ya AfricaKusini ambayo ninaifahamu mimi. Nikombe tuweze kwenda sambamba ili kwamba uweze kujifunza kile ambacho nimekuandalia siku ya leo. Mtazamaji wangu, ni kwamba nimeishi hapa South Africa kwa takribani zaidi ya miaka 10 na nimekuja kwenye nchi hii kipindi cha Thabo Mbeki. Sasa kinachotokea kwa sasa hivi ni kwamba kina mizizi mingi na hasa mizizi ya kiubaguzi wa rangi, lakini vile vile kina mizizi ya uhuru bila maandalizi mtambuka. Mtazamaji wangu, ni kwamba nisirudi nyuma sana kihistoria, lakini kwambie tu kwamba wazungu wahamiaji baada ya kutua kwenye nchi nzuri ya kuvutia hii ya AfricaKusini walitamani na kupanga mipango ya kuitawala milele, na hii walifanikiwa kwa kiasi kikubwa mno, na wa South Africa walipokuja kushtuka tayari wakawa kwenye 18 za wazungu. Na baada ya kuwa wameingia kwenye 18 hizi, walijikuta kwenye mazingira ya kubaguliwa kwa kila hali, wakaundiwa matabaka, wakanyimwa elimu, wakapenyezewa vibaraka ili wapelelezane wao kwa wao, lakini pia wakanyimwa nafasi za kazi nzuri na maisha yanayomstahili binadamu. Mtazamaji wangu, wale waliogutuka na kutaka kuwakomboa wenzao waliteswa sana, na wengine wakafungwa, wengine wakazushiwa kesi kubwa kubwa, na wengine wakauliwa, na wengine wakawekwa kizuizini. Kwa kawaida ni kwamba binadamu hafugiki kama mnyama. Mapambano ya kudai nchi yao na uhuru wao vikazidi kupamba moto, na hii ni katika kipindi hiki ambacho wa South Africa wengi kwa makabila yao yote wamejaribu kuwa kitu kimoja, lakini ikawa ni mwiko kubaguana. Lakini pia mambo bado yamezidi kuwa magumu. Sasa wamejitahidi kujenga makambi mengi ya kudai uhuru, na sauti ikawa moja, hasa ya ukombozi na uhuru, na maadili mengine yote yakawekwa kando, hasa uadilifu, utu wema, upendo, tafakuri, maono na kadhalika. Sasa haya yote yakawekwa kwenye kabrasha moja tu ya ukombozi na uhuru. Kwa hiyo hata wanawake thamani yao ikabaki kwenye kuwahudumia wapigania uhuru. Sasa baada ya mapambano ya muda mrefu sana, dhuluma nyingi sana, mateso mengi sana, ukatili mwingi sana, vifo vingi sana, ukombozi na uhuru vikapatikana kwa kuachiwa Mandela na kuwa Msouth Africa mweusi wa kwanza kuwa rais. Sasa kazi haikuwa ndogo kuwaheshimisha tena weusi, kuwapa thamani wanayostahili baada ya kudharauliwa kwa miongo mingi. Ni kwamba mipango mingi ikapangwa, mojawapo ikiwa ni kuwapatia Wasauthi wote weusi huduma za msingi bure ama kwa bei nafuu. Mkakati maarufu ni ule wa nyumba milioni za Mandela, fungati ya ukombozi na uhuru, vikawafanya watu hawa waweze kubweteka, hasa walio wengi, na watawaliwa wakawa watawala bila maandalizi ya kutosha, bila elimu ya kutosha, bila miiko, bila uzalendo vya kutosha. Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba kasheshe ikaanzia hapa. Kila Msauthi mweusi hakutaka tena kuishi kwenye vibanda, wakataka nyumba za bure za Mandela. Bati unanunua mwenyewe, nyumba za vyumba vitatu. Basi ikawa mtu akiipata nyumba akawa na TV ndani na mziki mkubwa, basi huyo kaweza maisha, hataki kingine chochote tena. Sasa ukombozi na uhuru vikawa jeuri mbaya sana. Nguvu ya kazi ya taifa ambayo ni 90% na vijana wakawa na nguvu kubwa kwenye maamuzi.
Sasa Msauzi mwisho wake wa kufanya kazi mara nyingi hivi tunazungumza huwa mara nyingi ni siku ya Ijumaa mchana, na baada ya hapo anataka umlipe chake. Akishapewa cha kwake aende akale bata mpaka Jumapili jioni, Jumatatu anaamka na nauli tu. Sasa haya ndiyo yakawa maisha yao ndani ya nchi yao ambayo walidai uhuru. Sasa uhuru wa AfricaKusini ukafungua milango kwa mataifa mengine, wawekezaji wapya wakaja au wamekuja, lakini pia watafuta maisha wengine kutoka mataifa mengine pia hasa ya Kiafrika wamemiminika kwenye nchi hii. Sasa hawa watu ni kwamba hawana shobo wala maringo, hawachagui kazi, hawachagui maslahi, na wanapiga mzigo hadi Jumapili. Na kimsingi ni kwamba wawekezaji wakaona tofauti kubwa kati ya mgeni pamoja na mwenyeji, wakaona tija ya utendaji wa wageni. Kidogo kidogo wasauzi wakaanza au wameanza kukosa kazi na wageni wameanza kuwa kimbilio kwa nchi hii. Na wanasiasa ni kwamba wamechelewa kuliona hili kwa sababu wako busy na mambo yao. Sasa wasauzi ni kwamba wamekuja kushtuka kazi nyingi baada ya kuwa zimechukuliwa na wageni, na wageni wanajikuta kwamba wamepata maendeleo kuliko wao, na wageni wengi wanapendwa na wawekezaji kuliko wao. Sasa hapo ndipo ambapo chuki imeweza kuanzia. Ni kwamba walianza taratibu kuwadhibiti wageni, na ukitaka kuishi nao vizuri ni vizuri kufuatana au kufuata wao wanachokitaka. La msingi ni kwamba ufahamu watu hawa wanapinga maendeleo ya mtu, hasa mgeni. Na ukitaka kuishi nao vizuri, kila wikendi wanataka uende kula nao bata. Ukitaka kuishi nao vizuri, usimiliki nyumba nzuri, gari au mwanamke mzuri na kadhalika. Na ukifanya tofauti na haya, wanakujengea bifu, wanatafuta watu wa kupore, wanatafuta watu wa kupige, wanakuchongea uhamiaji, wanakuroga usifanikiwe. Sasa wageni kuja gundua haya, wakabadili mbinu nyingi. Sasa miongo imepita na wageni ndio wenye mafanikio hapa kuliko wenyeji, na wenyeji bado wako kwenye mawazo mgando ya ukombozi na uhuru, bado wako kwenye fungate wakidhani serikali itawafanyia kila kitu. Sasa hawana aibu tena, hawataki wageni kwa sababu ya uvivu wao. Sasa imekuwa ni mwendo wa mauaji. Ndugu zangu, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kuwa mimi binafsi nimenusurika kifo mara 4 nikiwa hapa South Africa. Na mara ya kwanza nilikuwa niko nyumbani kwangu, nilitoroka kwa kupitia dirisha dogo la chooni wakati jamaa wanavunja mlango waingie wanimalize. Lakini mara ya pili nilikuwa niko baa nikiwa nabadilishana mawazo na marafiki zangu, wakanikosa kosa chupa kwenye kichwa changu. Lakini mara ya tatu ilikuwa ni usiku huo, nilitekwa ila nikafanikiwa kuruka kwenye gari na kujisalimisha kwa polisi walioko kwenye patrol. Na mara ya nne kwenye kanisa la kuabudu shetani. Nataka nikwambie kwamba nitazidi kukupa story ambazo zinazoendelea hasa kwenye nchi hii. Na kama utakuwa na maswali juu ya nchi hii ya South Africa, basi weka maswali yako na maoni yako, na mimi pia nitakuja kujibu kile ambacho ulichokiuliza. Asante sana kwa kunisikiliza.